Wapya wa viwanda vya majani chai kaunti ya Murang'a wameapa kuingia ofisini licha ya sintofahamu na mamlaka ya maendeleo ya viwanda vya majani chai nchini KTDA kufuatia amri ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya uchaguzi wa watendaji hao kabla ya tarehe 12 Mei mwaka huu. Hata hivyo, watendaji hao wameahidi kufanya mabadiliko wakiapa kuwa wakulima wa majani chai watapokea marupurupu yao kuanzia Aprili baada ya kukagua akaunti za viwanda hivi karibuni.
Wanasema wamechaguliwa, lakini hiyo ni tunaitaka na kizungu sham elections, lakini sisi tulitumia exactly what our articles zinasema, na sisi vile tulichaguliwa tarehe 20 tumeweza kuingia kwa factory zetu na tukawasiliana na tukachaguana chairman na vice chairman, na sasa ile tulikuwa tunasubiri zaidi ilikuwa ni cheti chetu ya CR12 ambaye wengi factories nyingi wamepata kutokea jana.
The executive order from 12th of March from the president was only asking that the security system facilitates the farmers' interest. It did not call for elections of factories. What calls for elections is farmers themselves. The first call of duty is to change the company secretary from the current MS, and also to withdraw all the cases that have been taken to court on the alleged behalf of the factories by KTDA. Then following that, it is to ensure that the Tea Act is fully implemented, because that is what the farmers want.
Kama ni bei, kwa nini tunapitia njia ya mkato? Kama ni auction, ifanywe auction, na ikifanywa auction ienezwe kwa magazeti. Ukiangalia unasema kweli wiki hii Gere imeuza hii pesa fulani, dola fulani. Unaweza kujifanyia hesabu yako ili mwisho ya mwaka ama mwisho ya miezi 3 unaweza kujua zao lako limeleta nini bila kwenda kuona nini nimefanyika huko huko na huko.
Tutafanya hesabu za miezi 9 ile kutoka Julai mwaka uliopita mpaka Disemba, na tukifanya hiyo hesabu lazima tutawapatia mini bonus kwa sababu ile sheria ilikuwa imepitishwa ya Tea Act. KTDA walienda kotini na mambo mingi ya hiyo Tea Act ilifutiliwa mbali na koti kulingana na vile KTDA ilikuwa inataka.